Unatazama Rada Online TV Zanzibar.
Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amewataka wananchi kuunga mkono katika kuhakikisha wanapinga vitendo vya udhalilishaji. Hayo yamejiri baada ya ufungaji wa mafunzo ya kamati za kupambana dhidi ya ukatili wa kijinsia wanawake na watoto huko katika ukumbi wa Jodari wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa zaidi ni waombe sana ndugu wana semina na ambao tumepata mafunzo sote kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, tuunganeni kwa pamoja na kuwa tayari na kudhamiria kwa dhati kabisa katika kuhakikisha haya matukio tunayaripoti kwenye vyombo mbalimbali, na naamini kwamba elimu pamoja na kujenga uelewa zaidi, haya ni mambo yatatusaidia kama ni tools mojawapo ya kusaidia kuyafikia malengo tuliyokusudia. Kama ambavyo amesema mtaalamu kwamba wakati akitoa maelezo ya kwamba matukio haya sio kwamba leo ndio yameanza, yalikuwepo tokea zamani.
Katika hatua nyingine, naibu katibu wa kamati ya udhalilishaji taifa ndugu Rahma Ali Khamis pamoja na mjumbe wa kamati hiyo Dr. Raya Mkoko Hassan wamesema.
Katika yote hayo, sisi kama waelimishaji tunatakiwa tuzielewe sheria, tuzielewe sheria za kumlinda mwanamke na mtoto. Tutakapozijua ndipo tutaweza kuzisimamia.
Watu wote watimize wajibu wao ili kuweza kufanikisha kwamba tunamaliza kabisa ukatili wa kijinsia, kuanzia watu wa majaji, idara ya maendeleo ya jamii, wazee, jinsia, wanawake na watoto, wizara ya afya, watu wa madawati, lakini pia na jamii wenyewe, watu maarufu, tunasema mashehe, tuna watu hapa ambao ni
Wanawakilisha dini. Kwa hiyo kila mtu azungumze na dini yake ili kufanikisha kwamba zoezi hili la ukatili wa kijinsia linamalizika.
Sambamba na hayo, akitoa changamoto kupitia dawati la jinsia na watoto wilaya ya Micheweni, Sergeant wa jeshi la polisi Asia Sudi Mzee kwa upande wake amekuwa na haya.
Kidogo niongezee, jana kuna kipengele nimekiacha cha changamoto kwenye kazi zetu za dawati. Kama kamati, ninawaomba mtakapopita kwenye mashehia kwa kutoa elimu hii ya udhalilishaji, tunawaomba muwashajihishe wananchi kuhusiana na masuala ya ushahidi mahakamani. Tumeona kwa kiasi fulani katika juhudi zetu za kupambana na hizi kesi za udhalilishaji, wananchi kidogo wana mwamko wa kutoa taarifa za kuripoti kesi za udhalilishaji, kwa sababu kwa tathmini zetu sasa hivi tunahisi kidogo watu elimu wameipata ya kuripoti zile kesi, lakini bado tuna changamoto kwenye elimu ya ushahidi mahakamani. Tuna kesi nyingi ambazo zinaondolewa mahakamani kwa ajili ya ushahidi, lakini tuna kesi nyingi ambazo tunazifunga polisi kwa kukosa watuhumiwa na kukosa pia mashirikiano ya walalamikaji wao wenyewe.
Nikiripoti langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV.